Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Yes, kama kawa kama kadawis, leo hii bwana tumekuja na interview ya msanii superstar wa mkoa wa Rukwa. Yes, huyu msanii ndo alipata tuzo kwa mara ya kwanza mkoa wetu hapa Rukwa, na mpaka sasa yes, ndo bado anaongoza kwa sababu hakuna msanii mwingine aliyopewa tuzo zaidi yetu, na huyo hapa msanii toka mkoa wetu wa Rukwa. Hauwezi ukalinganisha na msanii yoyote hapa mkoa wa Rukwa, hata kama waseme nini wachonge nini, lakini msanii yuko vizuri na yuko hapa, tuko naye pia, anaweza kuongea ya japo hatujapata fursa ya kuongea naye live moja kwa moja kwenye chaneli zetu, bali tumempigia simu na tukafanya mahojiano naye, na pia yuko vizuri, yuko pamoja na sisi pia. Utapata kumsikia akiwa live kabisa bila chenga, tukiwa hapa kwenye chaneli zetu za B2B. Msanii Swaxi kama kawaida. Kama una swali lolote, comment yako utadondosha kwenye chaneli yao ile pale inayoitwa Lwiche Artist Group. Utaingia YouTube utaandika tu hivyo hapo, itakuwa mpango mpango hivi. Baada ya hapo utachati na mwenyewe atadondosha namba yake ya simu hapo. Kama kawaida atataja. Utaendelea kuwasiliana naye kwenye social media pia, Instagram vile vile kama kawa kama kadais. Yes. Kama unahitaji maswali yako ujibiwe, huyu msanii anatoka wapi, leo hii utapata majibu yako sahihi kutoka hapa hapa chaneli zetu za B2B Sumbawanga, B2B msanii ukitaka, ya nimebuyanga hivi au sio? Kama kawa kama kadawes, leo hii bwana kaa tayari kukuletea msanii wako wa mlangoni kwako, kijijini kwako, Tanzania yako, kila kitu chako yani, umsikilize. Baada ya kumsikiliza utatoa comment zako, SMS zako kupitia namba 07 0747 100 217. Utadondosha comment yako kupitia hiyo hapo namba, tuweze kuangalia mpango mzima hivi au sio? Kama kawa tumsikilize msanii wetu, analipi la kuongea kuhusu kwetu wasanii washabiki wetu. Kama kawa bwana jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Hawajakufahamu zaidi, unapatikana mkoa gani na unaitwa nani, unafanya kazi gani?
Okay, asante. Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Alex Filmon, lakini jina linalonipa ugali naitwa Alex Boy.
Yes.
Napatikana manispaa Sumbawanga mjini, nafanya sanaa, ni mwenyekiti wa kikundi cha LWICHE Artist Group.
Ndio. Okay,
Eh,
labda unaweza ukawaambia mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwako, labda kwenye njia ya mtandao wanakupata vipi, watumie jina gani, labda kukucheki kwenye social media.
okay. Mimi kwenye social media, kwanza kwenye mitandao ya kijamii natumia Facebook Alex Boy, Instagram Alex Boy.
Ndio.
Vilevile sisi kama LWICHE Artist Group tunaojishughulisha na masuala ya sanaa, kwa maana kwamba Bongo Movie, lakini kwa sasa hivi tuna mgawanyiko pia, tunafanya na music, tuna wasanii pia wa music. Tuna akaunti ya YouTube inaitwa LWICHE Media, tulishaifungua ni ya muda mrefu na kuna wadau na mashabiki wanaoifuatilia hii.
Ndio. Labda tukuulize swali moja katika hayo maswali tuliokuuliza hapo, tukuulize swali moja, labda unaweza ukatuambia katika kazi yako unaoifanya ya mziki, najua unafanya sehemu zote mbili, maana kuna unafanya mziki pia unafanya movie za yaani uigizaji kiufupi. Yes, labda tukuulize kitu kimoja, yani swali moja kuhusu kazi yako. Ulishawahi kutana na changamoto gani? Labda ulikutana na rafiki yako, ndugu yako akakwambia hiyo kazi haikufai, akakupa changamoto kwamba iko moja mbili tatu.
Asante, maswali mazuri sana. Changamoto sehemu yoyote wanakuambia sehemu yenye mafanikio hapawezi kukosa changamoto, na siku zote unavyotafuta lazima ukutane na milima pia na mabonde, lakini one day yes, ukifikia kile kilele lazima ukute tambarare. Hivyo vitu vipo. Kipindi naanza nilikutana na watu wengi wakawa wananikatisha tamaa, wananivunja moyo, lakini wengi walikuwa hawajui kuwa kila sehemu kuna changamoto zake. Sema changamoto hizo unakuta zinatofautiana. Hata unavyoingia darasa la kwanza, kwa maana kwamba tuzungumzie kwa ujumla, unavyokuwa unasoma, kuna changamoto nyingi. Utakutana na past paper, mitihani, walimu watakuchapa viboko. Kwa hiyo changamoto ambazo unakutana nazo shule na changamoto ambazo unakutana nazo kwenye sanaa zinakuwa ni za aina moja. Ukipambana na ukikaza, ukizishinda ndio unakuwa umeshinda pia. Kwa hiyo changamoto tulikutana nazo ni nyingi, sema tu jamii walikuwa hawajui kile kitu ambacho kuta mtu anakifanya, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa kwa asilimia kubwa sanaa wengi wanachukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini tulishajaribu kuwaonyesha na kuwaaminisha kuwa sanaa sio kitu cha nini cha mchezo mchezo. Ndio maana mpaka wana respect na wanasupport harakati.
Okay, hivi sawa. Hivi kwa mfano ukikuta rafiki yako mnafanya naye kazi pamoja na akawa na yani mkawa mnabifu naye kwenye kikundi cha artist group, utajisikiaje kama kiongozi wa group?
Kwanza kuna sheria. Sisi Rich Artist Group ni kundi ambalo limesajiliwa kwa ngazi ya manispaa, na tunapozungumzia kikundi, kikundi lazima kiwe na sheria, na sheria ndio mwongozo wa kikundi. Kwa maana kwamba anazungumzia ni lazima muwe na katiba, na katiba hiyo ili muwe serious inatakiwa iweze kusajiliwa aidha kwa mwanasheria. Baada ya kikundi kusajiliwa, inatakiwa ipitie pia kwa mwanasheria. Ikipitia kwa mwanasheria, sidhani kama zile sheria ambazo ziko kwenye katiba, kama mtu anajua masuala ya sheria anaweza kazivunja, kwa sababu sisi tunaongozwa na nini? Na sheria. Kuna masharti pale. Endapo mwanakikundi atamkashifu msanii mwenzake ambaye yuko kwenye kikundi, kuna wajibu anatakiwa kuwajibikaji. Kwa kuna adhabu, na hivyo vitu havijawahi kutokea sana sana kwenye kundi langu, na ndio maana sheria kipindi tunazitengeneza tulizifanya zimbane sana msanii, ili baadaye aziogope na kuziheshimu, na akiona amekosea anajua kweli nimekosea. Kabla hata sisi hatujamchukulia hatua viongozi, anakuwa ameshajua kitu gani anatakiwa kukifanya.
Okay. Yeah, hivi kwa sababu wewe ni kiongozi kwenye grupu na kikundi kiujumla, tuseme ni kikundi na imesajiliwa kuwa kampuni, si ndio?
Yes.
Yeah, hivi kwa hapo wanachama ambao unaweza labda ukawa nao ukakubali, yani mwanamuziki, yani mwanafunzi wako ambao unamkubali sana, ambao unasema huyu hata nikiingia naye location ataonyesha kitu kizuri na tutafanya kitu kizuri ili mashabiki nao wafarijike na kitu tunachokifanya.
Kwenye kikundi mi nawakubali watu wengi sana. Kuna wasanii ambao kwanza mimi mpaka labda tukusajili Rich Artist, cha kwanza tunaweza tukakupa kama ni mwezi kuchunguza. Ukisikia mtu kasajiliwa Rich Artist amepitia sehemu nyingi sana, kwa sababu kuna watu wengi wanaotoa ushauri, wanaotoa maoni na nini. Kwa hiyo ukisikia mtu fulani kasajiliwa, kwanza anakuwa amekubalika, kwa sababu sisi cha kwanza tunachotangulia ndani na sanaa anaoifanya, cha kwanza anatakiwa awe na nidhamu, na nidhamu ndio inayoweza kukufikisha sehemu yoyote ile.
Yeah.
Usipokuwa na nidhamu sehemu zote, nidhamu ndio imekaba, iwe mashuleni, makazini, wapi. Cha kwanza tunaangalia, je, huyu mtu ana nidhamu ya kutosha? Akishakuwa na nidhamu ya kutosha, tukamsajili, hawezi kutusumbua sehemu yoyote ile. Hata leo hii nikamwambia labda mfano Maujanja, kesho anatakiwa kuingia location, anajua ninapokuwa location natakiwa nifanye nini, kwa sababu unakuta mtu kama Maujanja amesomea masuala ya sanaa, anajua vizuri, amekaa na wasanii wakubwa kama kina Jeff, kwa sababu Rich Artist kuna baadhi ya kukaa na wasanii tofauti tofauti, kwa hiyo anakuwa anavijua. Kwa hiyo wasanii wote unaona Rich Artist na waamini, kwa sababu wanajua kuitetea katiba na kuiishi, na ndio maana utakuta wanafanya vizuri na sina wasiwasi nao.
Sawa, asante kwa kupokea simu yetu na tunakutakia kazi njema. Mungu akubariki.
Asante sana, labda niseme tunawapenda wadau na mashabiki wanaonisapoti, wanaoniunga mkono, tuendelee kushirikiana. Alex Boy nawapenda pia wasanii wote wa manispaa Sumbawanga mjini.
Okay, labda anaweza wa mashabiki zako wanaweza kaupata kwenye mtandao, unaweza ukaacha namba yako au ukawaelekeza jinsi ya kupata ngoma zako au movie zako utakazokuwa unatoa kila utakapokuwa unafanya kazi.
Asante. Mimi kwenye swala la media asilimia kubwa napatikana, tuna akaunti kama kundi, tuna akaunti inaitwa LWICHE Media.
Ndio.
Ukiingia LWICHE Media utakutana na ngoma kibao. Tuna akaunti pia binafsi. Kwa mfano unaweza ukaingia kwenye, ukitaka nyimbo, kuna msanii pia anaitwa Maujanja Official, unaweza ukaingia YouTube ukampata. Ukiingia Facebook andika Alex Boy, japo na kwenye Facebook pia tuna group linaitwa LWICHE Artist. Ukiingia Instagram andika Alex Boy. Kila sehemu wewe andika tu, yaani sehemu yote ambayo unahisi kuna mtandao wa nani wa online, andika tu LWICHE Artist au andika LWICHE Media, unatupata kiurahisi. Vile vile kwa mawasiliano zaidi na namba 0765 065830. Hiyo ndio namba yangu ya simu inayopatikana masaa 24.
Okay, tunashukuru kiongozi kwa kupokea simu yetu na asante kwa kushiriki.
Yes, mpaka hapo sina la ziada. Endelea kusikiliza chaneli yetu ya B2B msanii toka Sumbawanga, pamoja sana ya wasikilizaji, tunawapenda, tunawajali, tunawaletea vitu vilivyokuwa bora. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.